Ujerumani na dhana ya tajiri aliyekuwa akimwonea maskini wakati wa umaskini wake, kisha baada ya kupita miaka maskini anajikuta amefanikiwa akiwa amezungukwa na utajiri wa asili ikiwemo nishati, gesi na mafuta. Kisha Ujerumani baada ya kumtesa maskini huyo kipindi hicho, leo baada ya muda mrefu kupita maskini katajirika, na Ujerumani anajipendekeza kwa maskini na kumlaghai akimwambia,
Naomba unisamehe.
Maskini kwa uoga wake aliyokuwa nao kajikuta akisema, nimekusamehe bosi. Hizi ni fikra na mawazo ya falsafa juu ya msamaha wa Ujerumani kwa Tanzania. Ni kwamba msamaha wa Ujerumani ni msamaha wa kuingia mikataba ya nishati ya gesi na uchimbaji mafuta kati ya serikali ya Tanzania na Ujerumani. Na msamaha huo sio kwamba Ujerumani inajisikia vibaya kutokana na uharibifu uliofanywa na watangulizi wao. Hivyo rais wa Ujerumani kuja Tanzania ni kwamba kuna dhana ya kuingia mkataba kati ya Ujerumani na Tanzania. Na msamaha huo sio kwamba Ujerumani inajisikia vibaya kutokana na uharibifu uliofanywa na watangulizi wao. Hivyo rais wa Ujerumani kuja Tanzania ni kwamba kuna dhana ya kuingia mkataba kati ya Ujerumani na Tanzania. Mimi kama mimi naweza kusema hakuna msamaha wa bure bure juu ya watu waliopoteza wazazi wao na kudhulumiwa hata kuporwa ardhi zao, kisha leo bila kutoa fidia kutokana na hasara walizopata Watanganyika, kisha wasamehewe. Vita vya Majimaji sio vita vya unyanyasaji tu, wala sio vita vya mauaji ya mtu mmoja. Ni vita vilivyosababisha takriban watu 200,000 hadi 300,000 kufa, na watu wote hao walikufa ndani ya miaka miwili tu, jambo lililopelekea hasara kwa taifa la Tanzania. Mtu anaweza kuuliza, je, hasara ipi wa Tanzania tumepata? Hasara ipo ni kwa sababu hadi leo Tanzania idadi ya watu karibu milioni 67. Hii siyo idadi ambayo tuliyopaswa kuwa nayo wa Tanzania. Ni kwa sababu tulishapata hasara ya umwagaji damu katika karne ya 20 kwenye miaka 1905 hadi 1907 katika vita vya Majimaji. Na isitoshe, kwa nini tunasema msamaha wa Ujerumani sio msamaha wa dhati bali ni msamaha wa kisiasa? Ni kwa sababu Watanzania wote tunaona kwamba haijawahi kutokea kiongozi wa ngazi za juu wa Ujerumani kuja kuomba msamaha isipokuwa wakati huu ambao Ujerumani wapo katika mateso ya kukosa nishati kutokana na usaliti wa Ujerumani kwa Russia baada tu ya operation ya kijeshi ambayo Russia wameifanya huko Ukraine. Hii ndio sababu ya kuharibika kwa mahusiano kati ya Russia na Ujerumani, kwa sababu Russia ilikuwa mshirika mkubwa wa nishati wa Ujerumani. Hivi sasa Ujerumani wapo katika vita vya kiuchumi, hawana nishati, ndio uongozi wa Ujerumani wamemtaka rais wao kuja kuomba msamaha Tanzania. Hivyo msamaha wa Ujerumani kwa Tanzania ni msamaha wa kimkakati na kisiasa, pia ni msamaha bandia. Kwa nini? Kwa sababu hadi hivi leo bado Waafrika wanateseka kutokana na fujo na tamaa za wazungu katika nchi za watu. Watanzania mmoja mmoja hawawezi kuona aibu ya msamaha huo ndani ya taifa, lakini ni aibu kubwa juu ya taifa letu. Pia hata wahusika wenyewe waliokufa katika vita vya Majimaji, kama wangefufuka leo, hata kuwaona wasingetamani wala kuwasikia hao Wajerumani kwamba wapo ndani ya taifa la Tanganyika au Tanzania kwa ujumla. Na hii ni baada ya mateso tuliyopitia na tunayoendelea kupitia, magonjwa ambayo wazungu wametutengenezea, hofu ya magaidi ambayo wanawafadhili ili wapigane wenyewe kwa wenyewe. Tunakopa na kuteseka, tumepoteza wazee wetu, baba na mama zetu. Hadi leo nchi imekuwa nzuri na kuvutia, kisha Mjerumani anakuja bure bure kuomba msamaha bila misaada yoyote ile ya kiuchumi, ukiachana na misaada iliyotoka China ya kujenga reli na barabara. Kwani mnadhani kama Tanganyika ndio ingefanya ukatili mauaji hayo kwa Ujerumani? Hivi mnadhani jibu la Ujerumani kwa Tanzania lingekuwaje? Hakuna mahakama yoyote duniani itaweza kumsamehe mtuhumiwa aliyeweza kuua watu 300,000 ndani ya miaka miwili. Lakini kwa kushangaza, nchi za Kiafrika peke yake ndio zinaweza kusamehe ujinga huo. Lakini sijajua tabia hii ya Tanzania ya kuwapokea wazungu wenye rekodi chafu juu ya bara la Afrika, kupokelewa kwa ngoma, tabia hii sijui imetokea wapi, na tamaduni hii sijui nani kaifundisha. Mjerumani ni muuaji ambaye ameua watu 200,000 hadi 300,000 ndani ya miaka miwili tu, Leo amejileta mwenyewe kisha anapokelewa kwa gharama. Sijajua huu ni ujinga au ni miujiza au ni maajabu mpaka tumpokee muuaji kwa ngoma, vifijo na nderemo. Na huwezi kukuta mzungu anampokea kiongozi yoyote wa Afrika kwa gharama ukilinganisha na gharama ambazo Waafrika wanazitumia. Au inawezekana ni kwa sababu Waafrika hatuna cha kufanya juu ya mambo mabaya na dhuluma zote tulizofanyiwa. Labda tumesamehe, badala yake tumesahau maneno ya wahenga waliposema, adui yako muombe njaa. Wahenga walisema maneno hayo wakiwa wamekusudia kwamba kama unaona huwezi kupigana na adui ambaye unaona huwezi kumpiga, basi muombee adui yako njaa, ili adui yako afe na njaa au apigane na njaa. Na kama itakuwa Afrika hatuna cha kufanya, basi inamaanisha tumepoteza ukuu wa Mwafrika. Tanzania imeshindwa kudai fidia kutokana na unyanyasaji na mauaji yaliyosababishwa na Ujerumani na mataifa yote yaliyokuwa kikoloni. Wakati huo huo, Ujerumani inalipa fidia katika nchi za Ulaya baada ya vita vya pili vya dunia, huku Marekani ikilipa fidia kwa Japani kutokana na mashambulizi yaliyosababisha vifo vingi nchini Japan. Huu ni uonevu unaopoteza haki ya kitaifa. Watu waliokufa Ulaya na Japan kutokana na tamaa za wazungu huwezi kufananisha hata kidogo na watu waliokufa Afrika. Afrika ina idadi kubwa ya watu waliokufa bila ya hatia, ima kwa kuonewa na kudhulumiwa au kwa kuvamiwa na kuporwa mali na ardhi zao. Kisha hapo hapo fidia wanapeana wazungu wenyewe kwa wenyewe, ambao walikuwa wakiuana kwa tamaa zao, na fidia wananyimwa wale waliokuwa wakionewa. Lakini vuta picha, kama itatokea raia mmoja Ujerumani au Marekani au hata nchi yoyote ya Ulaya, ikitokea raia wa Ulaya kushikiliwa na serikali ya Tanzania, ima kwa kuteswa au kwa kero ya aina yoyote ile, basi Ujerumani wanaweza kufungua mashtaka kwa taifa zima la Tanzania. Kisha hapo hapo fidia wanapeana wazungu wenyewe kwa wenyewe ambao walikuwa wakiuana kwa tamaa zao, na fidia wananyimwa wale waliokuwa wakionewa. Lakini vuta picha, kama itatokea raia mmoja Ujerumani au Marekani au hata nchi yoyote ya Ulaya, ikitokea raia wa Ulaya kushikiliwa na serikali ya Tanzania, ima kwa kuteswa au kwa kero ya aina yoyote ile, basi Ujerumani wanaweza kufungwa mashtaka kwa taifa zima la Tanzania. Ni kwa sababu Tanzania imemshikilia raia wa Ujerumani. Tena hoja ya Ujerumani itakuwa ikisema ni kwamba Tanzania anamshikilia raia wa Ujerumani kinyume na sheria za Umoja wa Mataifa. Wakati huo huo, tayari wa Tanzania tushasikia ndege kadhaa za Tanzania zimekamatwa katika nchi za Ulaya. Ujerumani inaomba msamaha kwa uhalifu wa kikoloni nchini Tanzania. Ujerumani siku ya Jumatano ya tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2023, sawa na karne ya 21 tokea mwaka 1905 hadi 1907, kiongozi wa ngazi za juu wa Ujerumani kupitia rais wao kwa mara ya kwanza wanaomba msamaha kwa ukiukaji uliofanywa na majeshi ya Ujerumani, majeshi ya kikoloni nchini Tanzania, ikiwa ni sehemu na juhudi zake za kurejesha kumbukumbu ya kipindi hiki cha giza katika historia ya Ujerumani na Tanzania. Msamaha huo uligusia matukio ya ukiukwaji uliofanywa na majeshi ya Ujerumani ya kikoloni nchini Tanzania, ikiwa ni sehemu ya jitihada zake za kurejesha kumbukumbu ya kipindi hiki cha giza katika historia ya Ujerumani. Rais wa Ujerumani alikiri makosa, na hii ni baada ya kuja wakati wa ziara ya rais wa Ujerumani nchini Tanzania. Ziara hiyo ilikwenda sambamba na ziara ya mfalme wa tatu wa Uingereza, Mfalme Charles, kulaani ukiukwaji wa sheria uliofanyika nchini Kenya wakati wa ukoloni wa Uingereza. Mfalme wa Uingereza na rais wa Ujerumani wamejikusanya hadi Afrika ili tu kuomba msamaha. Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier ametangaza mjini Songea, kusini mwa Tanzania, eneo la Majimaji, eneo la mauaji ya katika vita vya Majimaji mwanzoni mwa karne 20, kwamba anainama kwa heshima mbele ya wahanga wa utawala wa kikoloni wa Ujerumani. Alisema, nataka kuomba msamaha kwa kile Wajerumani walichokifanya kwa mababu, mabibi, baba na mama wa Kitanzania. Inajulikana kuwa kati ya mwaka 1905 na 1907 vikosi vya ukoloni vya Ujerumani viliua kati ya watu 200,000 hadi 300,000 katika vita vya Majimaji, kulingana na makadirio yaliyotolewa na wanahistoria. Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier alisema wakati wa mkutano akiwa na watoto wa Sonja Mbano, mmoja viongozi wa uasi wakati wanafanya uasi dhidi ya wakoloni wakati huo. Sonja Mbano Alitizamika na Wajerumani kama mchochezi wa uasi, hivyo alinyongwa na kukatwa kichwa na Ujerumani pamoja na wapiganaji wake 66. Alisema Rais wa Ujerumani, nawaahidi kwamba tutajitahidi kuipata familia ya mnyongaji huko Ujerumani, lakini siwaahidi kuwa tutafaulu, akionyesha ugumu wa mchakato wa kuipata familia hiyo. Katika mahojiano ya simu kati ya rais wa Ujerumani na mmoja ya watoto waliofiwa katika vita vya Majimaji, Agence France Presse, John Mbano, wakili mwenye umri wa miaka 36 anaishi Songea. Agence France Presse John Mbano alikaribisha hotuba ya rais na kusema baada ya kukutana na Steinmeier na wanafamilia yake, tulilia kwa miaka mingi, sasa ni wakati wa kuacha kulia na kufungua ukurasa mpya wa mahusiano mazuri kati ya Tanzania na Ujerumani. Katika hotuba ya rais wa Ujerumani, Rais Steinmeier aliwahutubia watoto wa Sonja Mbano akisema kwamba amefedheheshwa na kile askari wa kikoloni wa Ujerumani walifanya. Katika miongo miwili iliyopita, Ujerumani ilianza kufanya juhudi za kurejesha kumbukumbu ya enzi ya ukoloni ambayo ilisababisha kulipa fidia hasa huko nchini Namibia kati miaka ya 1884 hadi 1915 baada ya Berlin kukiri Mei 2021 kwamba ilifanya mauaji ya kimbari. Sababu ya vita ya Majimaji ilikuwa ni upingaji mkali wa wananchi wa Songea dhidi ya utawala wa kikoloni wa Ujerumani katika maeneo ya kusini huko Songea na maeneo ambayo yalikuwa yakikaliwa na wakoloni na sehemu zote za Afrika Mashariki ambayo ilikuwa ikitawaliwa na ya Kijerumani. Vita hivyo vilishirikisha baadhi ya makabila ya kusini mwa Tanzania ya leo dhidi ya sera ya Ujerumani iliyoundwa kwa nguvu kuwalazimisha watu wa Tanganyika kulima zao la pamba. Vita hivyo vilidumu kuanzia mwaka 1905 hadi 1907. Chanzo kikubwa cha vita hii ni kwamba wanajamii walichoka kunyanyaswa na wakoloni. Baadhi ya manyanyaso haya wakoloni wakiwataka wanajamii kulima mazao ya kibiashara na wakikatazwa kulima mazao ya chakula. Kwa mantiki hiyo, wanajamii walilima mazao ya biashara na kuacha kulima mazao ya chakula kwa lengo la kuwanufaisha wakoloni, huku wao wakipata njaa kwa sababu ya kutolima mazao ya chakula kwa ajili ya kuwapatia chakula, na huku adhabu kali ikitolewa kwa wale watakaopinga. Mimi nakwambia hili sio kosa la kumsamehe mzungu wa aina yoyote kutoka Ulaya Magharibi, na hii sio kwa wazungu wa Kiafrika wanakuja kuomba msamaha, isipokuwa wanakuja kuwacheka na kuwatonesha vidonda wa Afrika. Ukitizama wananchi walivyoteseka na walilazimika kufanya kazi ngumu huku wakilipwa mshahara mdogo au kutolipwa kabisa. Watu ambao hawakulazimika kufanya kazi ni watoto wadogo na wazee, ama vijana wenye nguvu walifanyishwa kazi ngumu, lakini kwa upande wa wasichana na mama wajawazito walifanya kazi za ndani. Moja ya changamoto walizopitia kwa upande wa vijana wa kiume ni kudhalilishwa kwa kupigwa mijeledi wakiwa uchi mbele ya wanawake wao, na pia walitozwa pesa kubwa ukilinganisha na mshahara wanaopata ni kidogo. Hizo ndizo baadhi ya changamoto walizopitia. Hivyo basi waliamua kukataa manyanyaso, shida, mateso dhidi ya wakoloni. Wahusika wakuu wa mapambano dhidi ya ukoloni ni mtemi au shujaa wa wanajamii Kinjekitile Ngwale dhidi ya watemi wa Kijerumani. Mtemi huyu wa kabila la Wangindo, kutokana na kukosa mbinu za kupigana na Wajerumani, aliamini kwamba maji ndiyo yataweza kuwa silaha ya kipekee ambayo ingetumika kuwashinda wakoloni. Hata akawaambia wananchi wake kwamba wakoloni wakirusha silaha waseme maji, kwa kudai kuwa maji yatabadilika kuwa silaha. Wanajamii waliamini na kusikiliza maelekezo. Kwa hiyo vita ilipoanza na wakoloni walipoanza kuwashambulia wanajamii huku wakisema maji, lakini maji yakubadilika kuwa silaha. Matokeo yake ni kwamba jinsi walivyokuwa wakisema maji ndivyo walivyozidi kushambuliwa na kupoteza maisha. Mimi sijajua mtaalamu huyu Kinjekitile Ngwale slogan na falsafa hii ya maji kuyabadilisha ili yawe silaha aliipata wapi. Matokeo yake madhara makubwa walipata na wananchi wengi walikufa. Leo Tanzania idadi ya watu ipo milioni 67, huku wanajamii wengi walipoteza maisha katika vita vya Majimaji. Chanzo ni ubabe wa Ujerumani. Hivyo nguvu na kizazi cha Tanzania kilipungua kwa kiwango kikubwa. Tukiangalia sababu na chanzo kikubwa kabisa kilichosababisha idadi ya watu wetu kupungua au wa Tanzania ni kwamba Watanganyika hapo zamani walikataa utumwa na walipigana kwa njia yoyote ile iliyowezekana, hata kwa kutumia maji, wakidhani kwamba maji yanaweza kuwa silaha, ili tu kupinga manyanyaso na uonevu. Leo Tanzania ina uhuru, majeshi na silaha za angani na ardhini, makombora na ndege, lakini wamejirahisisha kwa wazungu. Badala yake wamejikuta wapo katika the new empire colonies of the world, the new world order. Tanzania ipo katika ukoloni mwingine tena, ndio ukoloni mbaya zaidi, ukoloni wa kisasa. Matatizo haya yote ni kwa sababu Tanzania imekubali kupoteza kumbukumbu, hata kupotoshwa tamaduni, misingi ya Kiafrika, uwezo wa kisayansi na kufikiria. Na tulikubali kuandikiwa historia yetu. Badala yake tumejikuta tumepoteza historia ya mashujaa wetu. Na kama tukijaribu kunyanyua vichwa ili tusome na kuandika historia ya nguvu zetu na mashujaa wetu, tunajikuta hatuisome historia ya Tanzania kikamilifu. Tumesahau historia ya mashujaa wa Tanzania. Tunakumbuka mashujaa wa nchi za watu na mashujaa katika movie mbalimbali. Tunamjua Spider-Man, Batman, Arnold Schwarzenegger, Van Damme na waigizaji wengine wa Marekani. Tunajua miaka yao hata sehemu walipozaliwa. Tanzania na Afrika tuna maadui wengi, au tumezungukwa na maadui wengi kuliko hata Marekani, Russia na China walivyo kuliko hata Marekani, Russia na China walivyozungukwa na maadui zao. Inawezekana Marekani akawa anamjua adui yake, na pia inawezekana Russia wakawa wanafahamu maadui zao, lakini Tanzania na Afrika hatujui maadui zetu. Ila ni lazima tufahamu Afrika ipo katika hatari na imezungukwa na maadui hatari zaidi wa kibiolojia wanaolenga kumua Mwafrika kimya kimya, muda baada ya muda, ili Mwafrika afe taratibu kabisa. Hivyo Afrika kuna hatari kubwa, imezungukwa kuliko hata ilivyowazunguka Russia na Marekani na China. Matokeo yake Tanzania na Afrika kiujumla tumefanywa tushindwe kujua maadui zetu. Tanzania inayo mali za asili na utajiri, lakini muda huo huo Tanzania ipo katika orodha ya nchi maskini. Tanzania ipo katika orodha ya nchi yenye idadi kubwa ya waathirika wa ukimwi, malaria, huku Tanzania ikiwa ni sehemu ya kufanyika miradi mingi ya majaribio kama vile mradi wa Marekani wa kuzalisha mbu na kuleta panya kwa kisingizio cha kuua mbu wa malaria na kupunguza malaria, wakati hadi leo bado ugonjwa wa malaria ndio changamoto kubwa. Nakumbusha mabadiliko ya kijiografia ndani ya Afrika yatakayosababishwa na historia ya kisayansi au history au science history. Tanzania ifikapo mwongo wa 8 au awamu ya 8 ya kiutawala, kutakuwa na machafuko ya kisiasa na mabadiliko makubwa ya kisiasa. Na hii ni baada ya rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, kama bado atakuwa yupo madarakani nchini Uganda, Marekani watashindwa kumvumilia Museveni tokea kufanya mabadiliko ya sheria za haki za kibinadamu za mashoga nchini humo. Hivyo Marekani watajaribu kubadilisha na kufadhili vyama vya kisiasa nchini Tanzania. Marekani watafadhili vyama pinzani kukaa madarakani baada ya chama tawala cha Mapinduzi, chama cha CCM kupinduliwa kutokana na ufadhili wa Marekani, ili kuanzisha operation maalum ya kwenda kubadilisha serikali ya Museveni Uganda. Na hii ni baada ya Kenya na Tanzania kushindwa kuchukua hatua juu ya serikali ya Uganda baada ya kukandamiza haki za binadamu. Hivyo huu ni utabiri wa vita vya baadaye kati ya Tanzania na Uganda. Imeandaliwa na Zamarad bin Adu Ngadu Ladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.